Audio Jungle.
Kwanza kabisa nimefarijika sana. Nimefarijika kwa mambo mawili. Jambo la kwanza kupata heshima ya kusimama mbele ya ndugu zangu ambao miongoni mwao wapo kaka zangu, wapo dada zangu, wapo baba zangu ambao nawaona hapa, lakini pia wengi wao ninawaona, nasema ni wajomba zangu. Nasema wajomba zangu kwa sababu lika nyingi lilo hapa ni watoto wa dada zangu ambao nilikuwa nikicheza nao hapa Mtoni. Ndugu viongozi, mimi nimezaliwa kwenye kata hii ya Mtoni. Tena kwa bahati nzuri nimezaliwa kwenye mtaa huu huu tuliopo wa kiserikali, mtaa Sabasaba. Na ninamshukuru Mwenyezi Mungu, nyumba niliyoadhiniwa baada ya kuzaliwa iko mbele tu pale karibu na barabara ya Kilolo. Ndio maana nilitanguliza kusema kwamba nimefarijika sana. Lakini jambo la pili, haya ama hili linalofanya ndiyo mambo yaliyokuwa yakifanywa na wazee wetu, na siku zote mtoto mwema ni yule aliyerithi mambo mema kutoka kwa wazee wake na akayafanya kwa ndugu zake pia na jamii inayotuzunguka. Ndugu viongozi, mimi ni mwanasiasa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, wakati naingia kwenye harakati hizi nilipoanzia umoja wa vijana na mpaka sasa kushika nafasi ya kuongoza jumuiya ya wazazi ambayo majukumu yake makubwa kikanuni inasimamia masuala ya elimu, malezi na maadili. Na ndio maana nikaanza kupongeza hiki tulichoendelea kufanya kwamba maadili tuliyojengwa na wazee wetu, lakini pia na yale mafundisho ambayo tumefundishwa na Mtume wetu Muhammad, jinsi ya Muislamu anavyotakiwa kuishi. Basi wakati naingia madarakani nilisoma kwa muda wa wiki 3 kanuni ya umoja wa wazazi, nini majukumu yake, lakini nikagundua pamoja na mambo mengine, nikakuta msingi mkubwa ni kusimamia maadili. Sasa sisi kama wanasiasa, maadili yake tunayasimamiaje? Nikagundua kwamba ni lazima tuendelee kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi anavyoendelea kushirikisha viongozi wa dini katika kuhakikisha kwamba taifa letu linaendelea kupata viongozi bora, lakini ni viongozi ambao wana hofu ya Mungu, na viongozi hao tunawapata kutokana na mafundisho haya tunawafundisha vijana wetu. Ndugu viongozi, kumwandaa kiongozi ni kazi kubwa, na mimi nashukuru wakati nimekaa mpaka nafika hapa kupewa nafasi hii, nilikuwa namwambia Sheikh Kwela kwamba mbona yale yote niliyotaka kusema tayari nilishamaliza, lakini nikasema mzazi siku zote huwa hakosi la kusema. Sheikh nakupongeza sana, na mimi nikuambie kwenye hili ulilolifanya na haya mawaidha uliyoyatoa ndani ya kazi zangu.
siasa kwenye wilaya hii ya Temeke, na mimi ni role model wako, role model wako wewe. Lakini ndugu zangu, alizungumza neno role model kwa urahisi, ukilichukulia unaweza ukaona kama alikuwa anachekesha, lakini shehe alikuwa anamaanisha. Mimi nasema hivi, role model wangu wa kwanza kama kabla sijawa kiongozi alikuwa ni baba yangu. Kwa nini nasema haya? Nasema haya kwa sababu nikinukuu kauli ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati anampa madaraka ya kuwa mkuu wa wilaya pale Tanga, mzee wetu Yusuf Makamba, alimuuliza Makamba, na kupeleka kuwa mkuu wa mkoa wilaya ya Tanga mjini. Tanga mjini kuna watu waungwana wenye kuhitaji busara, hekima, lakini pia na heshima. Akamwambia, naomba uchague kitu kimoja kati ya heshima na tamaa. Lakini mzee Makamba alitambua mwalimu anahitaji nini. Akamwambia mwalimu, mimi nahitaji heshima,
Suleiman Basari, mwenyekiti wa
kwa sababu heshima na tamaa haviwezi kukaa pamoja. Nasema haya kwamba mimi role model wangu alikuwa baba yangu, kwa sababu ndiyo walionifundisha maadili ya kuheshimu kila mtu, awe mdogo awe mkubwa, awe na mambo yoyote ya kidunia, lakini ni lazima kuheshimu. Na niwahakikishie heshima ile ndiyo leo hii imenipa mimi kuwa mwenyekiti mwenye dhamana ya wazazi katika wilaya. Lakini si kubaki na heshima ile tu, lakini nimekwenda kuiheshimisha kata ya Mtoni kwenye wilaya ya Temeke. Na kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, ninaaminiwa na wenyeviti wa wilaya wasiopungua 90 kati ya 130 na kitu katika wilaya zote Tanzania. Lakini kwa nini? Kuheshimiana, kusikilizana na kushauriana. Shehe alisema mambo matatu. Ndio maana sisi kwenye siasa tuna mambo hayo mawili. Aidha uchague moja, heshima ama tamaa. Lakini tamaa unaweza ukaenda kufanya mambo ambayo wenzako wamekuamini, wenzako wamekupa dhamana na kuwa na imani na wewe, lakini ukaenda kufanya mambo ya ajabu, matokeo yake ukawatia aibu hata wale waliokuamini na kukupa dhamana. Shehe ulisema vizuri kuhusiana na wenyeviti wetu wa serikali za mitaa. Na mimi niwapongeze wa Tanzania lakini na Waislamu wenzangu kwa kushiriki kwa utulivu na umakini mzuri katika kuchagua viongozi ambao watatuvusha 2024 mpaka 2029. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye wilaya ya Temeke kwa nafasi yangu nimeshiriki kwenye kupitisha viongozi ambao tunaamini ndio waadilifu na wenye kuweza kwenda kufanya kutenda haki kule chini kwenye vikao vya mchujo na vikao vya uteuzi. Kwa hiyo ndugu zangu na viongozi wangu, mimi niendelee kutoa rai na niendelee kutoa pongezi kwa kazi hii na kuwaomba zile madrasa nyingine kwenye kata yetu ya Mtoni Ziendelee kufanya haya ambayo naamini tukiendelea kuwajenga vijana wetu, kwanza tutakuwa na taifa ambalo litakuwa na uadilifu, lakini pia kama alivyotangulia kusema kamanda wetu wa kata, tutakwenda kupunguza, lakini pamoja na kwamba tunafahamu hatuwezi kufuta moja kwa moja uhalifu, lakini tutakwenda kupunguza. Tunajua kwenye wilaya yetu kuna wimbi kubwa la mmomonyoko wa maadili, lakini pia na ukatili wa kijinsia. Lakini mimi niwahakikishie kupitia chama chenu cha Mapinduzi na serikali yake iliyoko madarakani, tunafanya kazi kubwa ya kuendelea kupambana, lakini pia na kusaidiana na taasisi zote za dini kuhakikisha maadili ya vijana wetu yanaendelea kuimarika, lakini pia tunaendelea kubaki na vizazi ambavyo vinampendeza Mungu, lakini pia na kusaidiana na kuongozana kwenye jamii inayotuzunguka. Nimpongeze polisi kata, wanapata shida sana na sisi kama wanasiasa na tunakuwa wakali. Na niwatolee mfano wa ukatili wa kijinsia shehe. Mimi katibu wangu wa umoja wa wazazi kwenye tawi la Maguruwe, miezi michache iliyopita, minne mitatu, aliuawa kikatili. Aliuawa kikatili, alitoweka siku tatu. Siku ya nne alikuja kupatikana, lakini kwa kazi kubwa iliyofanywa na jeshi la polisi, lakini tulimpata akiwa ameuawa na amekatwa vipande 18 ya mwili wake. Na shehe, si swala la mchezo. Niliingia kuangalia ule mwili, niliogopa. Lakini yote ni nini? Tunakimbizana na malezi na maadili, kwa sababu wazee wa zamani walikuwa na utaratibu. Hata unapotaka kupata mchumba ni lazima umuhakiki kujua anatoka kwenye familia gani, yuko vipi. Lakini huu utandawazi wetu wa sasa kwamba tunasema wazee wamepitwa na wakati, wakati tuliopitwa na wakati ni sisi. Maana ukimchukulia mzee, yeye ndo alianza kuona jua. Kama ni saa 1 asubuhi alianza kuiona yeye, saa 12 jioni akaiona yeye, sisi tukafuata. Sasa kama kila saa majira yanayofuata ameanza kuiona mzee, sasa mimi niliyezaliwa baada yake yeye napitwaje na wakati? Yeye anapitwa vipi na wakati? Kama sio mimi nimepitwa na wakati. Maana yeye atakuwa ameanza kuona mambo mazuri na mabaya kabla yangu. Sasa anaponipa elimu nasema amepitwa na wakati. Si kweli. Vijana wenzangu, wadogo zangu, wajomba zangu, tufuate misingi ya elimu tunayopewa na walimu wetu, twende tukaifanyie kazi kwa vitendo. Nina imani tukiwa na mwongozo huo, Mtoni yetu itabadilika, lakini pia na wilaya yetu ya Temeke itabadilika. Tumeona ni jinsi gani viongozi wanatolewa mfano mbaya Temeke, lakini mimi nina imani kupitia mashehe, lakini tukiondoka na mawaidha yaliyotolewa hapa na shehe wenu, ndiyo uwe msingi wetu mkubwa wa sisi tuliohudhuria hadhara hii, lakini pia nasi tutoke twende tukaendelee kutoa elimu Viongozi, mimi nilitakiwa niongee kwenye hii risala, na hii risala kipengele ambacho kilikuwa kitakuhusu ni kwenye eneo la changamoto. Tunatambua hakuna mafanikio yoyote yanayokosa kuwa na changamoto. Nimeona changamoto zilizoorodheshwa nne, na haya yanapaswa apewe mgeni rasmi, lakini kwa kuwa nipo kwa niaba yake, mimi niseme kwenye swala la kwanza la feni,madirisha ya aluminium. Haya kwenye madirisha ya aluminium nafikiri mimi nitayabeba, lakini kwa kuja kuwaomba uongozi kama tulete fundi apime ili tujue gharama tuweze kufanya, kwa sababu haya yote ni wajibu wetu kama wazazi. Kwa hiyo haya ni waombe uongozi kwa kushirikiana na mjumbe wetu baraza kuu tutayatekeleza.
Takbir.
Lakini kwenye hiki kipengele cha tatu kuhusiana na uhitaji wa kompyuta ambayo naamini kwa karne ya sasa ni lazima tuende na wakati. Sisi Waislamu tulikuwa tunawekwa nyuma sana, na pia sisi watu ambao hawakwendi na wakati. Mimi badala ya moja nitaleta mbili Jumatatu.
Inshallah.
Kwenye swala la eneo hili nafikiri tutakuja kunong'ona na uongozi, kwa sababu nafahamu siku zote huwa malengo huwa linaanza kuwa wazo, na wazo likitengenezwa huwa linaangaliwa utaratibu mzuri wa kuingizwa kwenye mchakato, na mchakato ukikamilika ndipo panapokuwa panakuja neno mafanikio. Kwa hiyo naamini kwenye hili mmezungumza, lakini ninyi uongozi mna wazo lenu. Sasa hili tulijue wazo, mimi naomba mnipe nafasi ya kuja kushiriki nanyi pamoja katika kujadili kwa pamoja kama uongozi, ili tuweze kujua tunalifanikishaje na kuliingiza vipi kwenye mchakato wa zoezi. Lakini kwa kuwa yuko pia mwenyekiti mwenye dhamana ya serikali hapa, na mimi kwa nafasi ya mjumbe wa kamati ya siasa ni bosi wake, nampa maelekezo kwamba na wewe humo humo tunafanya ya dunia na ya akhera. Kwa hiyo manne nimeamaliza Sheikh. Mwisho niendelee kuwashukuru na kuwapongeza, lakini pia kwa kuwa nimeguswa sana na haya, nimeongeza lingine kwenye haya. Siku hiyo hiyo ya Jumatatu, mwenezi wangu, ninaomba twende tukafanye mchakato wa kuweza kuleta juzuu ama 300 kwenye madrasa yetu.
Allah. Takbir.
Baada ya kusema hayo, ninashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza. Wa hadha, assalamu alaikum.